Lakini anasema tena, miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka,
But he says again, my feet were almost to go away.
hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza,
My steps were almost to slip,
maana naliwaonea wivu wenye kujivuna.
for I was envious to those who are foolish.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliwaonea wivu wenye kujivuna
He was envious to those who are boastful.
nilipoona hali ya amani ya wasio haki.
When I saw the peace of the unrighteous.
Hawana haki, lakini wanafanana, wana mema, wana maendeleo, wana manyumba makubwa makubwa mazuri mazuri, na wamejaa zinaa na njia potovu.
Not righteous, but they seem to be prosperous and bigger, nice houses, full of adultery and very crooked ways.
Hata wewe unayeenda kwa njia ya haki unaweza kujuta ukasema, na sasa
You too walking in the godly way, you can regret and say, what is the meaning of salvation here?
huu wokovu maana yake ni nini? Hatutafuti vya duniani hapa sisi, tutafuta ufalme wa mbinguni.
We are not seeking the property of this world. We are seeking for the kingdom of heaven.
Wewe watafuta vya dunia hii utajuta basi.
You are seeking of this world. You'll regret that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutafuta ufalme wa mbinguni, si vya duniani hapa.
Those seeking the kingdom of heaven, not of this world.
Na ukitafuta ufalme wa mbinguni na kutenda haki, vya dunia hivi ni vyako, vitakuja.
And once you are seeking for the kingdom of heaven and doing righteousness, all of the world belongs to you. They'll come to you.
Lakini nia zako zimejaa kutafuta vya hapa duniani.
But your mind is full of the property of this world.
Lazima utamtenda Mungu dhambi.
You shall just commit sin against God.
Utamtenda Mungu dhambi.
You will just commit sin against God.
Maana wa dunia wamejaa kutafuta hivyo,
Because the heathens are seeking for the same.
ndio wamejaa anasa, fedheha, chuki.
That's why they are full of adultery, dismay, hatred.
Watatembea hata tupu ili wanase wanaume wenye pesa.
They'll walk even naked to trap those who are rich.
Watafanya hata kuua jirani
They'll even kill their neighbors
na kuiba vya watu,
and stealing other people's items
maana wao hawatafuti ufalme.
because they're not seeking for the kingdom.
Hata ukimwambia kuna kuokoa, kuokoka gani?
When you tell him about salvation, what does it mean?
Aliyeenda mbinguni akarudi yuko wapi?
One going to heaven, will he come back again?
Wasema kuna motoni, nani aliyeenda?
You say there's hell. Who went there?
Maana hawaamini Biblia hii.
Because they don't believe in the Bible.
Basi wewe unayetafuta ufalme wa mbinguni, ukijaa kutafuta dunia hii,
So you seeking for the kingdom of heaven, if you're full of seeking the world issues, you'll commit sin against God.
utamtenda Mungu dhambi. Utajiona mimi sijaokoka, utajuta.
You'll feel I'm not saved. You'll regret.
Na wale unaojuta nao, maana wanafanana, wanakufanikiwa
And those who seem to be prosperous
kwa kutenda dhambi.
through committing sin.
Husuda zimejaa ndani yao, uchungu umejaa ndani yao, mauaji yamejaa ndani yao, chuki zimejaa ndani yao, dhuluma zimejaa ndani yao.
Envy is full in them. Bitterness is full in them. And murder is still in them. Hatred is rich in them. Oppression is full in them.
Hawana huruma na mnyonge.
They're not empathetic to the weak one.
Hata mnyonge ana robo eka, wanataka wamnyang'anye iwe yake yeye, na ana maeka hata milioni, lakini wewe mwenye robo eka hiyo yako ataigeuza iwe yake, maana yeye anatafuta dunia hii.
The weak one is weak, but again, they want to steal from him. And he has a million of acres. But you with a quarter acre, he'll change to belong to him. Because he's seeking for the property of this world.
Ndani mwake hamna fungu la ufalme wa mbinguni.
In him, he doesn't have a portion for the kingdom of heaven.
Usijifananishe na yeye kama unatafuta ufalme wa mbinguni.
Don't compare yourself with him. If you are seeking for the kingdom of heaven, that is.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink. Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Mtu atafuta ufalme hana mawazo ya dunia hii,
One seeking for the kingdom is not minded about, but all belong to him.
lakini vyote ni vyake, maana dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Because the world and everything is the property of the Lord.
Kwa hivyo ukimtafuta Mungu na kutenda haki vitakuwa vyako.
So once you seek for God and doing righteousness, they shall be yours.
Lakini wewe waumia moyo maana huna vitu hivi.
But you are suffering because you don't own all this material.
Haleluya.
Hallelujah.
Waumia moyo maana huna vitu hivi.
You are suffering because you don't own the material stuff.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Tono umejaa chuki na wivu na uchungu unapoona mwingine amefanikiwa.
You'll see yourself full of hatred and envy and bitterness whenever you see someone else prospering.
Uko dhambini.
You are dwelling in sin, that is.
Lakini ukapenda Mungu wetu.
But should you love our God?
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuridhika na maisha ulionayo na kuwa na amani moyoni mwako, ukijua sijafikia yale, lakini Bwana atanifikisha kwa wakati wake.
Whenever you're contented with the life you have and having peace in your heart, knowing I've not attained this, but the Lord will reach me to this level.
Uwe chini ya mkono wake ulio hodari uokoao mwanadamu.
Be under his mighty hand that saves a human being.
Hayo utayafikia kwa wakati wake.
You will just attain all that in due time.
Haleluya. Utayafikia kwa wakati wake.
You will just attain in due time.
Tusomee hapo Zaburi 73 hapo mstari wa kwanza
Read for us Psalm 73,
mpaka wa 3.
1 to 3.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
Truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart. But as for me, my feet were almost gone, my steps had well nigh slipped, for I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli.
Truly God is good to Israel.
Mungu ni mwema kwa Israeli.
God is good to Israel.
Mungu ni mwema kwa Israeli.
God is good to Israel.
Kwa hao walio safi mioyo yao.
To those with clean heart.
Kwa hao walio safi mioyo yao.
To those with a clean heart.
Hawana ya dunia hii, lakini mioyo yao ina amani.
They are not owning the property of this world, but their hearts are full of peace.
Hawana chuki na mtu.
They don't hate anybody.
Hawana wivu na wale walio navyo.
They are not envious with those who are prosperous, seeming that they don't need them.
Yafanana kama hawana haja navyo. Si kwamba uridhike na maisha yasiyo ya amani,
It doesn't mean you should be contented with a low life, but that means being contented, being settled, believing in God.
lakini maana yake kuridhika ni kutulia, kuamini Mungu, kesho atanifikisha pale.
Tomorrow he'll reach me to that level.
Kutenda haki.
Doing righteousness.
Anasema miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka,
He says, my feet were almost to go away,
na hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza,
and my steps were nigh to slip off, because I was envious to the foolish when I saw their state of peace.
maana niliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoona hali yao ya amani. Wao amani yao ni wakati wameshiba, biashara zao zinavyoenda vizuri ndio wana amani.
They have peace at a time they are filled. Their business are moving well, they have peace.
Lakini mtu aaminie Mungu, amani yake ni ya kila siku.
But on believing in God, his peace reigns every day.
Ndio wewe waweza kufika mahali useme, na mbona wa dunia wana amani hata kuliko sisi?
That's why you can get to a point and say, why do the Gentiles have peace more than us in salvation?
Mimi sijaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Unamtenda Mungu dhambi.
You're committing sin against God.
Wewe una fungu kubwa sana,
You have a very great portion, the kingdom of heaven.
ufalme wa mbinguni. Wewe una fungu kubwa sana.
You have a very big portion with you.
Pamoja na kukosa vya dunia hii, lakini una amani na unatenda haki, ukafa unaenda mbinguni.
Together with you lacking the property of this world, but you have peace and you are doing righteousness. Should you die, you'll go to heaven.
Pamoja na huna vya dunia hii, huna hata pointi ya shamba, ni hiyo nyumba peke yake ya dunia hii huna, lakini una amani, huna dhuluma na mtu.
Together with you lacking everything, you don't have even a quarter. It's only the house with you. You don't have anything of this world, but you have peace. You are not oppressing anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukafa unaenda kwa Bwana Yesu.
Should you die, you'll go to the Lord Jesus.
Hiyo ndio kitu tunakitafuta hicho.
That's what we are seeking most.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.